Naitwa Kendrick Ludwig kutoka Vunja Bei, ni msemaji wa kampuni ya Vunja Bei. Matokeo ni mazuri kama unavyoona. Tokea kabla tujafungua saa 4 ambayo tumewatangazia watu tutakuwa tumefungua duka, watu wamefika tokea usiku, kwa maana kwamba wengine wapo hapa tokea saa 7, wengine wamefika saa 12. Kwa hiyo inaonyesha wazi kwamba watu walikuwa na hamu na Vunja Bei, na safari hii ndo zamu yao na imewafikia, kwa sababu bei zilikuwa zimewapiga sana. Nafikiri wote wanafahamu nini ambacho kilikuwa kinaendelea Tanga before Vunja Bei kufungua milango yake. So watu wanaendelea kufanya shopping, mwitikio mkubwa kama mnavyoona. All in all I can say ni kwamba matokeo ni mazuri na mapokezi nimeyapenda. Kawaida sisi tunafanyaga kuanzia maduka yote ya mikoani tunafungua saa 3 asubuhi, I mean saa 2 asubuhi mpaka saa 3 usiku. Hatuna weekend, kwa maana kwamba usije ukafikiria labda ukija Jumapili utakosa au Jumamosi utakosa. Siku zote maduka yako wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 3 usiku. Lakini duka la Tanga pia tutawatangazia linafunguliwa saa ngapi na kufungwa saa ngapi. Hao ni maduka mikoani mengine. Kwanza nikizungumzia mfungo, nature ya Tanga ni Waislamu wengi. Kwa hiyo ni respect kuona labda uchache wa watu, ila ime prove long na imekuwa sivyo hivyo ambavyo mimi nilikuwa nahisi itakuwa. Mwitikio umekuwa mkubwa, watu wamekuwa wengi pamoja na somo zao na wako kwenye mfungo wao, wameweza kufika, na sitaki kulinganisha na mikoa mingine kwa sababu mikoa mingine inafunguliwaga nje ya mfungo. Sijui ushanielewa. Ila nachukulia Tanga kwa ukubwa wake kutokana na siku yake na nature ya Tanga ilivyo. Waislamu ni wengi, tunafahamu watu wengi hapo kwenye mfungo, lakini wameacha vitu vyao, wameacha mfungo wao, wamesema ngoja twende Vunja Bei tukaipokee na tuishukuru kwa kuja jijini Tanga. Of course Vunja Bei ni duka ambalo kila siku lipo na bei zetu zote zimevunja. Kwa hiyo bei ambayo unaiona kwenye matangazo ya t-shirt 10,000, viatu 15,000, jeans 19,000 ni bei ambayo itakuwepo siku zote. Kwa hiyo cha kufanya wewe kama umemiss leo kutokana na nyome ambayo inaendelea, kuna kesho pia, kuna hudumia kwa wakati mzuri na wahudumu wako mahiri. Chochote ambacho kitatokea tutapeana taarifa, tutapata kurekebisha. Lakini nataka niwaambie kwamba wakazi wa Tanga, ili ni duka lenu. Muda wowote, saa yoyote, una sababu zaidi ya 100 za kuvaa na kupendeza. Nimekuwa nikisisitiza sana kwa sababu ni muda mrefu tulikuwa tukivaa kwenye bei ambazo hazina usawa. Tunawafahamu wote namna gani tulikuwa tunavaa. Nimefanya hiyo research, that's why tukasema sio mbaya tukileta duka la Tanga, duka la Vunja Bei Tanga. Sawa. Kwa hiyo huu ndio muda wetu na hii ndio sababu kubwa ya wewe kufanya uendelee kuonekana nadhifu kila siku. Ukifikiria au ukipata mwaliko sehemu yoyote, kitu cha kwanza ambacho kita click kwenye mind yako basi ni Vunja Bei. Vunja Bei ni game changer. Kila mtu anafahamu hiko kitu, hatuna haja ya kubishana. Vunja Bei tunakuja kwa ajili ya kuelekeza nyingine namna gani unatakiwa ufanye biashara. Sawa, hakuna haja tena ya kuchukua mzigo kutoka Dar es Salaam kuleta Tanga kwa ajili ya jumla jumla, kwa sababu Vunja Bei pia wanauza jumla, ukiachia mbali rejareja ambayo inaendelea. Hakuna haja ya kuagiza tena online wakati Vunja Bei yuko mkoani kwako. Kwa hiyo kila ambapo Vunja Bei atakuwa anakanyaga, hesabia kwamba mabadiliko yanatokea kuanzia kwenye siku ya uzinduzi wa duka la Vunja Bei. Wanatanga wanahitaji vitu vingi sana kwa ajili ya sikukuu na kwa ajili ya ile tu kawaida, sio lazima wote wanavaa kwa ajili ya sikukuu. Tukaona isiwe kesi, wacha tuwape punguzo kubwa la bei ambayo haijawahi kutokea. Kama ulivyopata kusikia, mtoto mdogo anavaa kuanzia 5,000 nguo na 5,000 viatu. Wakati huo mtu mzima pia naye anavaa kuanzia 5,000 nguo, 10,000 viatu. Kwa hiyo hii promotion itadumu tu leo. Kama kutakuwa kuna mabadiliko, hawa Wanatanga na hii nyome ambayo inaendelea mwitikio wao ndio watatufanya sisi tubadilike, na kama tukiwaambia tuwekee hii wiki nzima tutawekea. Kwa hiyo wao wanatakiwa wanithibitishie kwamba wapo tayari na hii ofa, wameipokea kwa mikono yote miwili. Watakapoendelea kufanya shopping hapo ndani ya Vunja Bei na wengine wanapoendelea kuja na kutoka, basi wao ndio watanipa mimi sababu ya kuiacha hii 5,000 kwa watoto na 5,000 kwa mtu mzima. Hapo tutakuwa tuko fresh. Kimoja. Utofauti wetu Vunja Bei na maduka yote ambayo unafahamu Tanzania nzima ni kwenye bei. Jinsi ile ile ambayo utainunua Vunja Bei 19,000 ndio jinsi hiyo ambayo utainunua maduka mengine 40,000, 30,000, ita depends tu na yeye ameweka. Utofauti wetu huko katika namna gani tunauza zile nguo kwa bei zetu, namna gani tuna save wateja wetu, namna gani duka letu pia lina muonekano. Kama umepata nafasi ya kuingia humo ndani wakati ukiwa unaendelea kuchukua shot kadhaa, utapata kuona namna gani muonekano wa Vunja Bei. Vunja Bei sio duka, Vunja Bei ni zaidi ya duka. Vunja Bei ni mall ambao unaingia unapata juu mpaka chini kwa bei rahisi kabisa. Imagine kama ulikuwa unavaa tu nguo moja kwa shilingi 40,000 afu umeingia Vunja Bei umevaa 40,000 kutoka juu mpaka chini. How do you feel? Kwa hiyo huo ni utofauti wa Vunja Bei na maduka mengine. So this time on, wakazi wa Tanga, wafanyabiashara wa Tanga wana cha kujifunza kutoka Vunja Bei.
Itachukua muda sana kuagree kwamba Vunja Bei ni game changer na kuna vitu wamejifunza, ila wenyewe watangazaji ndo washahidi na wakazi wengine wa hapa Tanga ndo mashahidi, watajump tena kwenye hayo maduka. Trust me, baada ya mwezi huu kulifungua ile duka, miezi ya mbeleni au wiki chache mbeleni, bei zote zitabadilika. Ubora wetu umezingatiwa sana. Kama atakuwa yeye ni mtu wa fashion wa uvaaji, ukimtajia nguo inatoka Uturuki, anakuwa anafahamu ni nguo gani, sijui ushanielewa. Hata kama nguo inatoka China, anafahamu ubora wake ukoje. Watu wamekariri tu China zinatoka fake. No bro. China zinatoka nguo kutokana na hela yako ambayo uko nayo. Una shilingi ngapi? Una 200, watakupa nguo ya 200. Umeona? Lakini Vunja Bei inatoka China na mzigo ni first quality. Hivi unavyoniona jinsi ambayo nimevaa, kiatu ambacho nimevaa, vyote nimechukua Vunja Bei. Kama unaona mimi hizi nguo zote nimechukua Vunja Bei na zote unaona zimesimama, basi ubora kwenye hizi nguo unazoziona umesimama, ambazo sehemu nyingine ukienda utapata hii jeans kwa 40,000 na kiatu labda utapata kwa 80,000, ila ndani ya Vunja Bei unapata tu kwa bei ambayo imevunjika. Huo ndio ubora wa nguo ambao wewe utakuwa umeufeel. Kwa hiyo hauna sababu tena ya kuhama kwenda sehemu nyingine ukihofia ubora wa bei. Na kingine ambacho nikwambie, ubora wa nguo au tafsiriwi kwa gharama ambayo unanunua. Sijui ushanielewa. Ubora wa nguo ni kama unajua nguo utaijua tu hii ni iko poa, hii ipo quality ya chini, hii ipo quality ya juu. Kama mvaaji ukiangalia tu unapata kujua hii ikoje na hii ikoje na hii ikoje. Sawa, sijui. Kwa hiyo bei isikudanganye kwamba kusema hii nguo ni quality. Bei isikudanganye au isikupumbaze kusema hii nguo sio quality. Nguo zote ni quality Vunja Bei, ndio maana tukawaambia kabisa inatoka China na Uturuki, ambapo bidhaa zake zote zimenyoka. Kwamba hata kama umepata nafasi ya kumuona CEO wa Vunja Bei, Fred Vunja Bei mwenyewe anavaa Vunja Bei. Kwenye duka lake mwenyewe anavaa hapo. Sijui ushaona. Kila kitu ambacho umemuona akiwa akivaa anavaa kutoka Vunja Bei. Kama yeye anavaa na watu wengine wanavaa, wasanii wengine wanavaa, wanaamini ule ubora. Sawa, ambao walikuwa wanaopata sehemu nyingine kwa gharama kubwa zaidi. Una sababu gani ya kutokuvaa Vunja Bei?